Kwa jina naitwa Kizito Joakim Mwati, ni mkazi wa kitongoji cha Katesh A. Cha kwanza kabisa nitakachokizungumza kutoka ndani ya moyo ni kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa sababu wakati tumepata hii shida yeye alikuwa nje ya nchi, lakini aliweza kukatisha ziara kwa ajili yetu. Pia alielekeza ofisi ya waziri mkuu na wizara mbalimbali na wadau mbalimbali walikuja wote kuja kutunusuru na kutusaidia. Mama naye alikuja mwenyewe moja kwa moja kuja kutufariji. Tulipata faraja kubwa sana kutoka kwa mama, na pia serikali haijatuacha. Imeanza kuhusu swala la matibabu, tumetibiwa. Waliopoteza maisha imetusaidia jinsi ya kutustiri, imetupatia mkono wa pole, matibabu, mahitaji ya kijamii yakiwepo magodoro, vitu vya kutumia ndani, vyakula. Wengine wametupata mpaka maziwa kulingana na mahitaji yalivyokuwa ya wale watu, na wagonjwa walipata huduma mpaka za rufaa kwa gharama ya serikali. Kwa hiyo hawakuishia hapo, bado serikali imeendelea kutufuatilia, kujua afya zetu, kujua tunaishije, kuandaa mpango wa kututembelea maeneo yaliyoharibika na kubuni mpango mzuri wa kutujengea nyumba nzuri namna hii. Hizi nyumba zina ubora mzuri kuliko hata za baadhi yetu wengi tuliokuwa tumekumbwa na hili janga.
Kwa majina naitwa Janet Samson Mtinda. Mimi sina kitu kingine cha kukushukuru mama, na kushukuru sana. Mungu azidi kukupa afya, azidi kukupa weledi katika uongozi wako. Kingine nawashukuru mawaziri wote, walitukimbilia sana sana. Yaani walikuwa kama ndugu. Tulikuwa tuko nao kama ndugu tu, hata kama sio viongozi. Yaani walikuwa wanalia na sisi kama ndugu zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Pia tunawashukuru viongozi wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa Queen Sendiga, mama, sina kingine cha kusema. Nafikiri ni shukurani zangu za dhati zikufikie. Pia na mkuu wa wilaya aliyekuwepo wakati huo Janet Mayanja, pia nashukuru sana, walijitahidi sana. Kingine nawashukuru Watanzania wote. Hakika Watanzania wote wametukimbilia. Tumepata misaada mingi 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 ambayo hatuwezi hata kuhesabu.